Matokeo baada ya uchaguzi, kwanza niseme uchaguzi umefanyika kwa ufanisi sana katika vituo vyetu vya vijiji 76. Vijiji vyote vimechukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwa maana hiyo imeshinda, Chama cha Mapinduzi kimeshinda katika vijiji vyote 76. Tulikuwa na vitongoji 351. Kitongoji kimoja wameshinda CUF. Kitongoji kimoja kura zilifanana kati ya mgombea wa CUF na wa Chama cha Mapinduzi. Kwa uchaguzi utafanyika kesho tarehe 29 mwezi wa 11. Lakini vitongoji 349 vyote vimechukua, Chama cha Mapinduzi kimeshinda. Kwa hiyo hayo ndio matokeo ya uchaguzi. Lakini kubwa zaidi tumefanya uchaguzi kwa amani kabisa, hakuna malalamiko, hakuna, wananchi wametulia. Kwa hivyo mimi nawashukuru wananchi wa Liwale. Kubwa zaidi tumefanya uchaguzi kwa amani kabisa, hakuna malalamiko, hakuna, wananchi wametulia. Kwa hivyo mimi nawashukuru wananchi wa Liwale. Na utaratibu wa kukubali pale pale kituoni, tukiwa na wakala, mawakala wale wanasaini fomu zetu, japo hata wasiposaini hiyo haimzuii msimamizi wa uchaguzi kuendelea na taratibu au msimamizi wa kituo aliyewekwa na ofisi kufanya kazi, lakini wamekubali kwa ujumla. Naona waandishi wa habari mnaona Liwale imetulia, hatujapata mabomu, hatujapata malalamiko nini. Kama ana malalamiko basi, kama ni kuna changamoto basi inamuhusu kwa sababu ya changamoto zake. Lakini wananchi kama wananchi wamepiga kura kwa amani, wameenda nyumbani, tumeamka salama, wote tuko salama. Liwale wamejitokeza asilimia 89.3 ambayo sio mbaya, lakini tungependa tupate asilimia zote. Kwa hiyo wale ambao walibaki labda walikuwa na changamoto, tunawaombea changamoto zitoke, kwa sababu uchaguzi huu sio mwisho wake, tutakuwa na chaguzi zinazokuja. Kwa hiyo wathamini umuhimu wa kura, chagua viongozi walio bora. Chagua kiongozi bora, utakuwa na malalamiko yote, maana ulimchagua we mwenyewe, ulimpenda na nini, kwa sababu hapa hakuna upendeleo. Ukiweka kura yako inahesabiwa, aliyeshinda ndio kiongozi bora. Anaona hajaridhika mgombea sasa, kama anaona hajaridhika anaenda mahakamani, atafungua kesi mahakamani kwamba mimi sijaridhika na mwenendo mpaka matokeo yake. Kwa hiyo ana haki kwenda mahakamani, lakini hatujapata isiwe issue kwamba kuwe na utaratibu wakati watu hawajahitaji kwenda huko.